Sasa ninachokuomba, sawa? Nenda kajiandae uende hospitali.
Hapana baba, niko sawa.
Ninachokuomba nenda kajiandae, sawa? Nenda.
Oh, yeah. Anachowaza yeye kugombana, anachopenda kulazimisha mabwana, akishajua mnapendana mtachana, lengo mwachane yeye aje kupendana. Mtani kwetu yendo matatizo, aeleweki kila kona yumo, kwa waganga kwenda kwa sukia mifumo, kwenye ubaya yanapita umo umo, wanamwita nani? Aisha Mashauzi. Wanamwita nani? Aisha Mashauzi. Yeah, wanamwita
Mambo safi tu, mzima.
Poa vipi? Mi mzima.
Unaelekea wapi?
Naelekea kazini.
Oh. Kwa hiyo vipi sasa kuhusu leo mlango?
Ombi gani hilo?
Ah, Makobe. Ina maana kila siku tutakuwa tunarudia kuongea neno lile lile tu.
Nishakwambia mara ngapi kwamba sikuhitaji, mbona hutaki kunielewa?
Lakini Makobe, tambua ya kwamba mimi nakupenda. Na unavyozidi kumng'ang'ania Levoda, Levoda si ana mtu wake.
Unanipotezea muda, maana huu muda nawahi kwenda kazini.
Hapana, sio hivyo, acha kupaniki. Sasa sikia. Mimi naomba tu nikubalie ombi langu. Kwa maana nitakupenda, nitakuja. Alafu mbona mimi nakupenda wewe? Kwani mnazidi kumng'ang'ania Levoda? Levoda na mtu wake, Levoda hakupendi wewe. Eh? Hebu jaribu kunionea huruma basi.
Mi naenda kazini, naona unanipotezea muda.
Anachowaza yeye kugombana, anachopenda kulazimisha mabwana, akishajua mnapendana mtachana, lengo mwachane yeye aje kupendana. Mtani kwetu yendo matatizo.
Shoga, karibu.
Asante. Yule nani yule kaka ambaye uko umesimama naye shogangu?
Achana naye. Vipi za huko utokako?
Shwari kabisa, lakini bado hujanijibu swali langu. Yule kaka ni nani?
Wewe acha tu shoga yangu. Yaani huyo mwanaume nampenda sana, lakini amemng'ang'ania Levoda. Levoda ana mtu wake. Hata Levoda hata mpende, lakini kamng'ang'ania Levoda.
Sasa Levoda, una uhakika kwamba ni mtu wake?
Hamna. Ni mtu wake, lakini Levoda ampendi sasa yeye.
Sasa nikwambie shogangu. Usiona kama sasa hivi ulivyokuwa unajionyesha unampenda, ni kwamba je, nije nikupe inchi moja ya kumfanyia. Usijionyeshe kwamba uko unampenda eti sijui nini nini, atakudharau na atakuona kama we malaya. Sawa eh? Cha kufanya pale ukimwona unampa salamu tu zeni unaondoka, sawa eh? Sio ile unakuta unajikuta unamwambia nakupenda sijui nini. Ah ah. Yaani wewe cha kufanya ukimwona mpe tu salamu, na cha msingi omba namba. Umeshamuomba namba?
Hapana, sina namba yake.
Uje muombe namba, usio unajionyesha hadharani. Tilika kwenye message, sawa eh? Halafu kuhusu ule mzigo wako nimewasiliana nao, kufika wiki ijayo unaweza ukafika.
Ila hilo nalo neno umeongea point.
Waifu, fanya chapa tuondoke, unachelewa muda huu.
Yes, darling. Nakuja.
Fanya fast sasa. Wajiandaa muda wote huu.
Nipo tayari.
Afeli wapi?
Nipo tayari, twende sasa.
Chapu sasa. Hey, umependeza. Sema asante.
Asante.
Ondoka.
Wabilizi, umefanya nini sasa? Unanitafuta nini kwenye maisha yangu wewe? Unapenda kunichokoza tu nionekane mbaya, wakati mtoto wa watu mimi mpole, mstamilivu, mnyenyekevu. Mbona kwa hivyo lakini?
Ladi, kwani mimi nimefanya nini? Mbona sikuelewi?
Oh, unajizima data au sio? Unajifanya hujui. Bila shaka unajua kosa lako. Umeona haitoshi kutangaza siri zangu mtaani, umeamua kwenda kumtongoza dadangu. Mbona unanitafuta nini wewe?
Mimi sijamtongoza mdogo wako. Na hata hivyo mimi simfahamu. Kwa hiyo unavyosema kwamba mimi nimemtongoza mdogo wako, unanishangaza sana.
Dadangu hawezi kuongea uongo wewe. Kwa hiyo wewe amekuongopea kwamba umemtongoza au wewe hakujui? Anakujua fika mwanzo mwisho. Kwa hiyo ina maana ameniambia uongo mimi dadangu mimi? Kwa mwanangu acha kuzingua.
Kwa hiyo kama nimemtongoza dada yako, ulikuwa unataka nini? Au ulikuwa unataka ufanye nini kutoka kwangu? Maana nakuona unalopoka lopoka tu afu unapiga kelele sana. Kama mwamba fanya kitu basi kutoka kwangu.
Ha! Kwa hiyo unanitisha? Ndio unanichukuliaje mimi? Sikuogopi kwa lolote, we mchumba tu. Naweza nikafanya kitu chochote kile. Nikaenda kufungwa bure tu. Nikwambie kitu kimoja. Dawa yako ipo jikoni na ikichemka tu hivi, wa kwanza kuinywa ni wewe. Aishi.
Basi kama wewe ni mwamba, fanya kitu nione. Kama wewe kweli ni mwamba. Ah, watu wengine bwana sijui mpoje. Ah.
Karibu.
Asante dokta.
Samani. Samani sana blaza. Huyo nani yako?
Huyu dokta mimi ni mke wangu na ninampenda sana. Yaani ukitaka tukwazane, tukosane, gusa mke wangu. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yake.
Oh, sawa. Vizuri. Sasa mke wako nimechukua vipimo vyote. Nimechukua vipimo vyake vyote. Kwanza nikupe hongera. Hongera sana. Mke wako kwa sasa ana kiumbe tumboni.
Unamaanisha nini dokta kusema hivyo?
Namaanisha kwamba mke wako kwa sasa ni mjamzito.
Asante Yesu, naenda kuwa baba mimi. Amos naenda kuwa baba. Mke wangu, mtoto utamwita nani jina?
Akiwa kike tutamwita Aisha, akiwa kiume tutamwita jina la babu yake.
Si, dokta. Yaani katika vitu vyote sasa. Yaani kwenye hili nimefurahi sana. Yaani sijategemea dokta. Asante Mungu. Naenda kuwa baba mimi.
Sasa cha kuzingatia, sawa, mke wako usimpe kazi ngumu ngumu. Asifanye kazi ngumu kabisa kwa sababu ya hali yake hii. Sawa. Kingine mzingatie sana kwenye matunda, ale matunda asubuhi, jioni.
Yaani dokta limeisha. Kuhusiana na kazi, mke wangu afanye kazi ngumu wakati mimi nipo. Yaani anatakiwa afanye kazi ngumu, yaani sasa hivi ni muda wa kurelax. Yaani kuhusiana na matunda usiwaze. Yaani hata kama ukisema kwamba nikachukua matunda yote niyaweke ndani, kwangu ni kawaida. Yaani mke wangu asipate shida, asipate tatizo lolote. Dokta, Mungu akubariki sana dokta.
Safi sana, na zingatia nilivyokuambia.
Sasa dokta, nakuomba nikuache uendelee majukumu yako. Mimi nimpeleke kipenzi changu nyumbani akapumzike, mama watoto, mama kijacho. Ah, wow, Amosi, mimi naenda kuwa baba. Twende mke wangu.
Wakati mwanetu tuondoke. Hebu toa mguu, toa. Wakaranga lazima nikunyeshe.
Mavi hapo, mavi, mavi hapo babu.
Mwanetu hapa, ngoja nikushinde ili tupunguze kamdomo.
Mwanangu utoboe, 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 utoboe.
Shaka. Shaka.
Zina namba shie, zina namba.
Yeah, okota okota tuondoke. Wa Samuel, mwanangu uliniangusha sana ile siku.
Naam. Kwa nini?
Ile siku tumekutana baba Geradi. Ai mwanangu, hapo ilikuwa tu ni kitendo cha kuanzisha story mimi namaliza.
Ulishindwa wapi kumwambia?
Mimi nilitaka kuanzishe wewe afu mimi nimalize.
Mwanangu, yule mzee anikata jicho hadi niliogopa ujue.
Sasa wewe mwanaume unaogopa jicho tu alafu tunataka tumsaidie rafiki yetu.
Mwanangu. Piga hapo, cheza hapo.
Yaani wewe siku ulitakiwa tu uanze kwamba father, kuna changamoto moja mbili tatu, tuna shida na msaada wako.
Shida moja babu, tulikuwa pamoja. Mbona ulishindwa kumwambia?
Yaani mimi lengo langu nilitaka kuanzishe wewe alafu mimi nimalize. Naona ndio changamoto ilipoanzia. Ila sema nini? Bado nafasi tunayo.
Wewe unafikiri nini?
Ninachofikiria nimfuate mimi, wewe si umeogopa. Nimfuate mimi nikamwelekeze bana mzee. Ndugu yetu bana ana changamoto kubwa sana. Tunaona tukikaa kimya hivi itamletea tatizo kubwa.
Nikuulize kitu.
Niulize.
Kama siku yetu tulikuwa wawili na ulishindwa kumwambia, utaweza kweli ukiwa mwenyewe?
Mimi sishausoma mchezo nikajua unaogopa. Unazo ngapi huko?
Twende babu, unahofia nini?
Mimi nazo 6.
Twende.
Hiyo ya nani?
Itakuwa ya kwangu. Umeanza wizi?
Mimi sina wizi. Wewe si umeona una michezo? Nasikia?
Umeanza kuiba.
Mimi nitamtafuta baba yake Radi nimuelekeze ili kusudi dogo atoke kwenye msala. Unaona?
Utaweza kweli?
Mwanangu tukikaa kimya, huu msala utakuja kuwa mzito afu na sisi tutaingia kwenye lawama kwa sababu yule ni rafiki yetu, kila siku tunashinda naye kijiweni.
Da.
Alafu mzee atakuwa anajua kwamba tumeshirikiana kulifanya hilo jambo, hadi alifanya yeye kwa akili yake. Ya msingi mwanangu tukitoka hapa, kama utaweza tumfuate. Ila kama utashindwa nimfuate mimi kama mimi. Dondosha moja tuondoke. Au unaonaje hapo?
Hapo hapo. Tumfuate wote tukiwa wawili.
Tumfuate tukiwa wawili. Baridi, lakini usiniangushe kama siku ile. Maana mwanangu wewe nakujua cha uoga sana.
Yule mzee ni mkali babu.
Ukali wako uko wapi sasa hapo? Ondoka hapo nikushinde chap chap.
Kuanzia jicho tu.
Jicho linakutisha nini babu? Wa chap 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 chap. Sasa mbona unakata nyingi? Wewe mchezo si karanga. Nimekata mavi. Alafu mbona? Aya, alafu mbona unakata nyingi?
Ushaanza wizi wako babu. Wewe ni mwizi bana.
Batili wewe. Yaani nimekushinda alafu unaanza hamna lolote.
Ushaanza wizi babu. Hapa cha kufanya.
Oh, ehe.
Sikia babu. Twende kwa mzee tukamwambie.
Tumfuate sasa hivi au baadaye?
Wewe unaonaje?
Ila sasa hivi atakuwa harakati sasa hivi. Sababu yeye anaenda kwenye harakati zake mchana. Kwa hiyo cha msingi nimvizie jioni, atakuwa amerudi. Ikiwezekana halali atakuwepo kabisa, tukamwambia kwa mzee, sisi tumekuja tuna tatizo. Huyu rafiki yetu ana changamoto moja mbili tatu. Tujue tunamsaidiaje.
Umejipanga lakini?
Mimi nimejipanga, niko safi.
Unajiamini?
Unanionaje?
Poa poa.
Poa poa.
Hakika.
Mimi sio mnyonge mzee. Kata nikushinda la pili, afu ache wizi.
Mzee wangu karibu sana.
Asante dokta.
Sasa mzee wangu, binti yako tumempima vipimo vyote kabisa, imeonyesha yuko sawa kabisa. Lakini binti yako kinachomsumbua kwa sasa, kwanza nikupe hongera.
Ongera? Ongera ya nini dokta?
Binti yako kwa sasa ni mama mtarajiwa.
Dokta, unamaanisha nini?
Mzee wangu, kwa sasa binti yako ni mjamzito.